Mambo vipi guys, karibu kwenye video ya leo na leo nitazungumzia kama nilivyosema, leo nitazungumzia jinsi gani sasa liquidity zinavyofanya kazi. Kwenye last episode nilizungumzia liquidity zinakuwaje, zinafananaje. Tulijifunza tukaona kuna trend line liquidity, tulijifunza tukaona kuna double top liquidity, kuna double bottom liquidity kwa maana ya sideway liquidity. Tulisema kwamba pale price ambapo inaenda kugonga na kurudi mara nyingi ni sehemu ambayo inakuwa na liquidity, na mara nyingi this area lazima ije kuwa broken, sawa, aidha kuwaingiza institution trader sokoni na kuwatoa sisi retail trader, eh? Sisi trader ambao hatujali nini kinafanyika. Okay? Actually ni kwamba soko lipo in system na lina move katika system na linafuata system ile ile kila siku. Kwa hiyo unapojua liquidity na ukajua jinsi liquidity zinafanya kazi, eh? Ukishaona soko limetengeneza trend line liquidity, soko limetengeneza I mean consolidation ama double top ama double bottom liquidity, unajua kabisa hapa soko linajiandaa kuja kuvunja hii sehemu kwenda sehemu fulani au kuja kuvunja hii sehemu kwenda kuactivate trade fulani. Okay? Sasa kwenye video hii ndo nakuonyesha sasa how this liquidity zinafanya kazi. So let me find a clear chart for you kukuelezea how these liquidity are working out. Okay, let me use this Saudi JPY chart. Clean it. Okay, then hide like that way. Okay, sasa nataka nikuonyeshe the way ambavyo sideway liquidity inafanya kazi. Kwa mfano, tunapokuwa kwenye consolidation, let me make it this way. Tunapokuwa kwenye consolidation, kwa maana ya kwamba price inapokuwa imegota katika hili eneo hapa, eh? Kwa namna moja ama nyingine tunaita hawa ni liquidity. It means that ni kwamba wakati soko linakuja kutengeneza hii sideway, kama kulikuwa na movement kubwa ambayo ilianzia huku, eh? Kama kulikuwa na movement kubwa ambayo ilianzia huku ikapelekea kuja kuwepo kwa hii sideway, maana yake ni kwamba tunajua hawa liquidity watakapokuja kuamua kuvunja, tunaenda kutafuta imbalance ama tunaenda kutafuta order block ama demand zone kule ambako ilianzia movement. Kwa hiyo tunatarajia imove kuja hapa then to activate trade zetu hapa kwenda juu, kwa maana ya kwamba tunatarajia hawa liquidity wavunjwe huku chini kuja kuchukua hawa trade hawa buyers. Lakini kama soko lilianzia huku na hawa hapa ndo liquidity wetu ambao ni either wanaweza kawa ni double top ama wakawa ni double top ama trend line, eh? Kwamba tunachokitarajia kukiona hapa ni kwamba tunachotarajia ni kuona hapa kwamba tunachotarajia kuona hapa ni kwamba soko litakuja liwatoe hawa liquidity wote, sorry, litakuja liwatoe hawa liquidity wote na kuja kwenye nini, kwenye either supply zone ama order block kwa lugha nyingine. Kwa hiyo inaweza sio lazima kwamba price ilitoka huku juu ikaja ikatengeneza hii order block. Order block inaweza ikawa imetengenezwa kwa namna hii. Order block kwa maana ikawa imetengenezwa rally, ikatengeneza base around this area, then I mean it drop, then another base over here, then ikatengenezwa drop. Kwa hiyo hapa pia tunaweza tukatarajia kukiona kitu kama hicho kwamba price ika break, then hapa ikaja ika activate trade zetu hapa, then tuka drop kuja huku chini. Kwa hiyo hawa liquidity wanafanya kazi ya kwenda kuactivate trade, lakini Vipi kwenye kesi ambayo soko ndio limetoka kutengeneza hawa liquidity hapa chini, eh? Lilivyotengeneza hawa liquidity hapa chini, let's say this, tuwachukulie this way, eh? Tuwachukulie this way kwamba hawa ndio liquidity wetu, eh? Kwamba kama soko lilikuwa likifika hapa linagota linarudi, likifika hapa likigota linarudi. Baada ya kugota hapa na kurudi, remember that tuna liquidity kwa aina mbili, either watolewe wa juu ama wa chini kwenye this scenario. Sasa tuachane na hawa wa juu kwanza, eh? Alafu ilivyofika hapo, then market imepush chini, pull chini. It means that imewatoa hawa liquidity. Inapowatoa hawa liquidity, it means that inaenda kutengeneza nafasi ya kuja kupata demand zone. Sasa tunakuwa na namna mbili ambazo tunazitarajia kuziona kwenye soko. Either tusubiri soko lipush li break hapa juu, eh? Likisha break hapa juu, maana yake hapa linatutengenezea kitu tunakitaga FUG ka F fair value sijui nini. Sijakariri sana majina kwa sababu nimebase sana kwenye kutrade, lakini najaribu kukuonyeshea kwa picha ili unielewe kwamba soko linapokuja ku break this one over here, hapa tunakuwa tumefanya break of structure. Hapa ndo tunasema kwamba hapa ndo demand zone yetu ilipo au order block yetu iko hapa. Kwa hiyo tunatarajia ikishafanya break over there tutapata retracement kuja kwenye hii area alafu tutaenda juu. Kwa hiyo tutakuja kubuy kwenye hii. Kwa hiyo linapowatoa hawa liquidity inatengeneza nafasi ya institution area ambako trade zitaenda kuchukuliwa. Lakini katika namna nyingine ni kwamba tunapofanya break, let me read this one too. Tunapofanya break like that, like this one, hapa hapa kwenye eneo ambalo lina liquidity, hili eneo letu ambalo lina liquidity ni eneo ambalo tunalitumia kama sehemu ya kupata entry. Tunakuja kuangalia sehemu ambapo big movement ilianzia kwenye haya maeneo. Kwa hiyo kwenye haya maeneo tunaweza tukapata entry kwenye hii zone hapa, ama zone ya juu yake kidogo, ama zone ya mwisho kabisa ambayo ni hapa, baada ya kupata break of structure. Kwa hiyo market inaweza ikafanya hivi, lakini ikawa bado ipo kwenye downtrend. Kwa hiyo tunatarajia kuona soko litagota hapa au hapa au hapa, and then tutafanya nini? Tuta drop, na hapa tunatarajia kuja kusell. As we said before that tuna consider candles kwenye entry. Wala ambao hamjui supply and demand, unaweza ukajifunza anywhere, lakini pia unaweza ukaja kujifunza kwetu, tutakuonyesha jinsi ya kutumia supply and demand take entry. Lakini najaribu kukuonyesha liquidity zinavyofanya kazi kwenye entry. Kwa hiyo hizo ni namna ambazo unaweza ukazitumia kwenye entry. Sasa basi, soko linapotengeneza liquidity, kama liquidity ni trend line like this one, kwamba imegota mara moja, mara mbili, mara tatu kwenye hii trend line, ukishaona tu tayari kwamba kuna liquidity over here, ukishaona tu kwamba kuna liquidity kwenye hili eneo, unachotakiwa kufanya kama hamna order block, I mean kama kuna order block around this area, na umeshawaona liquidity tayari wapo hapa, Let me make this way ili ionekane katika namna nzuri, eh? Kama soko lilitokea huko likatengeneza kitu kama hicho, ukishaona limetengeneza hizi liquidity, hakikisha unatafuta sehemu ambako kuna imbalance, halafu uje upate order block kama demand au supply.
Kwa hiyo litakapofanya hivyo, maana yake ni kwamba likibreak tu huku chini pap, ujue kabisa inakuja kwenye this zone, then itatest kwenda juu. Okay? Lakini kama tulivyosema ni kwenye sideway, nichore hivi kuonyesha sideway maana tengeneza. Kama ni kwenye sideway like this one, eh? Ukishaona tu soko linatengeneza this way, linatengeneza this double double top, angalia kwa umakini kule soko lilipotokea, eh? Angalia kwa umakini soko lilipofanya nini, lilipotokea. Angalia kama either kuna demand au supply, then expect kabisa kwamba soko litakapokuja tu kuwatoa hawa liquidity this way, inakuja kutest over here, then ita drop. The same way kwenye sideway market kama hii, eh? Sideway market kama hii, sawa, kwamba hawa ni liquidity. Hakikisha kwamba hawa liquidity watakapokuja kutolewa, you have to find the demand or supply zone above there. Kwa hiyo liquidity hawa watakapokuja kutolewa, basi expect market kuja kuchukua entry. Lakini kama hamna demand au supply, ni kwamba soko ndo lina create another high high. You have to wait for the price to break kwenda huko juu, alafu irudi ifunge chini. Hii ndo tunakuja kuconsider kama demand yetu. Kwenye episode 1 nilizungumzia masuala ya break of structure, how to change the trend na nini. Sometimes inatengeneza liquidity ili kuja ku break alafu then ije change nini? Ije change trend. Lakini kama kuna demand au supply on the previous area, hakikisha unaiconsider ili kutumia kutake trade. Actually, nashukuru sana kwa feedback zenu nzuri ambazo mnanipa, zinanipa moyo, zinanitia nguvu mimi kuendelea kurekodi video nyingine nyingi zaidi ambazo ni educatable content kwenu, lakini educatable content kwa jamii. Nikuombe tu kama hauja subscribe, hakikisha una subscribe channel hii. Kama video hii pia imekuvutia, umejifunza kitu, hebu tia comment kidogo hapo chini. Kama pia umeipenda, hebu dondosha like ili kuongeza optimization ya YouTube kuipeleka channel kwa watu wengine wengi zaidi waendelee kujifunza forex market trading strategy katika lugha ya Kiswahili kabisa, na wananiita the man himself. Lakini kitu kingine, wewe unayefanya trading usihangaike kutafuta broker. Mabroker wana michezo mingi. Nilishafanya video ya michezo michafu ambayo broker wanafanya na kurecommend kutumia broker mmoja tu ambaye ni best worldwide, na kurecommend umtumie Exness from now onward. Link ipo kwenye description, join, alafu utajifunza mengi kutoka kwake. Utaenjoy service, utaenjoy vitu vingi sana kutoka kwake. Tunaendelea na video, kwa hiyo usiondoke, tunaendelea na video. Naenda kukuonyesha mifano kwenye real chart, lakini kabla sijakuonyesha hiyo mifano, naomba nikwambie tu kwamba Five Star Trades tumekutengenezea Telegram channel kwa ajili ya mafunzo tofauti tofauti. Kwa hiyo usisite kujoin channel yetu, link pia ipo kwenye description. Kule utapata setup, utapata trading signal free kabisa. Kwa hiyo karibu Star Trading, I mean Five Star Trading channel. Okay, let's go kwenye chart. Nitatumia pair tatu. Nitatumia USD kukuonyesha baadhi ya mifano ya liquidity na ndio ambavyo zilichukua trade, lakini pia nitatumia Euro AUD na NZD USD. Okay, so let me go on the chart. Naomba nifute hivi. Let me go on the chart. Nitaanza na AUD USD. Eh? Nitaanza na AUD USD. This one is AUD USD. Nataka nikuonyeshe liquidity na the way ambavyo unaweza ukatumia demand kuchukua trade. Sasa hapa tulikuwa na liquidity wa aina mbili. Liquidity wa kwanza tuliokuwa nao ni hawa trend line liquidity. All these were liquidities, eh? All these were liquidities. Sawa. Hawa liquidity walifanyika hapo, Lakini kama nilivyosema kwamba wanapokuja kutolewa liquidity sehemu ambako inaenda kugota waga ni mwanzo wa movement ilipofanyika. Kwa hiyo hapa tulipata liquidity na tulipata some series ambazo tulizipata kutoka hapa. Wale ambao tulitrade pamoja kwenye VIP, tulitrade wote waliona this trade ambayo tulikuja tu exit hapa. Okay? Kuna sababu nyingine ambazo zilitufanya tu exit hapa. Lakini hawa ni liquidity wa kwanza ambao niliwazungumzia. Let me show you. Eh? Let me show you. Imagine umelikuta soko liko hapa. Can you imagine? Eh, umelikuta soko liko hapa. Look at this. Eh? Hawa ndio liquidity wetu. Kwa hiyo una supply zone kama nilivyosema, una supply zone mbili. Lakini kwenye terms za hivi tulisema kwamba ili tuweze kuchukua trade hapa ili iende long term chini, it means that tunatakiwa to break hawa liquidity wa wapi? Wa huku chini. Umeona? That's why hatukupata long term sell kutoka hapa. Then as I showed you that the market did what was supposed to do. Hiki ndo kilichofanyika kwenye soko. Eh? Ilikuja likawatoa liquidity. Lilikuja likawatoa liquidity like that way. Okay. Likatoa liquidity, likaja likachukua order block, then soko likafanya nini? Then soko likadrop. Lakini apart from that, wakati soko lilipoenda kugota hapa, soko lilipokuja kufika kwenye hili eneo hapa ambapo limefika, eh? Ambapo limefika, lilitengeneza this double top over here. Let me omit this. Lilitengeneza this double top over here, lakini pia soko lilipokuwa likienda juu hapa lilitengeneza this trend line over here. Hawa wote ni liquidity, eh? Ukishajiweza tu ku identify liquidity kama nilivyosema kwamba below this liquidity kama watakuja kutolewa, utakuwa na either supply zone ama demand zone. Angalia, that's why now we are expecting the price to drop over the way to this point. Ilikuja kuchukua liquidity twende juu. Lilitengeneza hawa double top liquidity hawa hapa hawa, eh? This point hapa imetengeneza double top liquidity. It means that hawa liquidity wanatakiwa waje walizibe hili gap ambalo liko hapa juu, eh? Hawa liquidity wanatakiwa watolewe kuja kutest this supply zone ama order block. Then look what happens from there, eh? You are supposed to take a sell. You are supposed to take a sell, eh? A sell from here. That's why last week tulipata sell ya USD kutoka hapa, lakini was supposed to be kuingiliwa hapo na stop loss ilitakiwa kuwa above this zone, eh? Then it was a drop to those zones, lakini mimi target yangu kubwa ingekuwa kwenye hawa liquidity. Then that's what happened. Of course, that's what happened. Eh? Soko limefanikiwa kudrop na finally tunakaribia liquidity, na hapa tunatarajia kuja kuona bullish kutoka hapa kuja hapa juu. Kwa hiyo tunachokuja kuconsider, tunakuja kuconsider vile vitu vile vile vya mwanzo kwamba soko litakapofika hapa ita make some break of structure, ita retest, itaendelea all the way up. So that's how liquidity zinafanya kazi. Leo nipo kuonyesha liquidity zinavyofanya kazi. Mwanzo nilikuwa na kuonyesha liquidity zipoje, zinakuwaje, zinafananaje, kwa sababu nilikuwa nasikia maneno liquidity, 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 liquidity. Sasa nimesha kuonyesha liquidity zipoje na nimekuonyesha pia liquidity zinafanyaje kazi. Another pair ni NZDUSD. NZDUSD yenyewe ilikuwa iko na hii scenario hapa. Actually tayari nimeshatengeneza mfano, nishaonyesha break of structure, nishafanya nini, hizo zote tunazijua. Lakini kuna hawa liquidity hapa.
Actually karibia tuna take buy limit yetu ya na tayari tumeshaishare kwa community, tunatarajia ku take buy limit yetu hapa. Kwa hiyo liquidity wametolewa, na wametolewa kwa nini? Wametolewa na soko limekuja kutest what? Kutest demand zone. Kwa hiyo soon tutaingia sokoni and it was supposed to be from here. Hiyo imemiss kidogo. Then we are expecting bullish from here to the top side. So that's NZD USD. Na kuonyesha mfano mwingine, this was the AUD USD. Sasa nakuja kukuonyesha sehemu ambako tume break nini? Tume break liquidity, lakini huku chini hatuna demand ambayo tunaitarajia kuja kutestiwa. Ndio nikasema kwamba tukisha break kama hivi, we have to expect the market to test on the zone like this one, then kwenye sehemu ambayo kulibreak liquidity tuangalie wapi big movement zilikoanzia, then tunakuja kupata hii trade hapa, imetest, then tumepata hii trade. Lakini pia liquidity wengine ambao wametolewa kama kawaida ni hawa hapa, na tulitarajia kuja kutest hapa kama soko lilivyofanya, japo lilifanya some manipulation mpaka kuja kutest zone ya juu, lakini that's how liquidity zinafanya kazi. This is our liquidity. Hii haikuwa na ulazima kuwepo, and that's how we used to take what? That's how we used to take trades. So I hope you enjoyed, guys, na amini tumejifunza vitu vingi kwenye liquidity, lakini pia bado nawaona kuna liquidity wengine wako hapa, eh? Nawaona liquidity wengine wako hapa. Kwa hiyo siku soko ambalo litakuja kuamua kuwatoa wa liquidity, maana yake tunakuja kuchukua hizi wake, tunakuja kuchukua trading kuanzia hapo. Tutakuwa tume exit hiyo trade, lakini tutakuja kuchukulia trade hapo. So I hope you enjoyed the video. As usual, help us to share as much as you can ili tuwafikie jamii kubwa zaidi. Asanteni sana. Naitwa The Man himself, founder wa 5 Star Trades. Wewe trader ambayo unatumia Exness is the best broker ever. Mtu yeyote ambaye amemtumia Exness akapata shida, contact me, nitakusaidia. Na kuomba, na kuomba, na kuomba umtumie Exness kama broker kwenye trading. Kuchagua broker ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu mabroker wengine wana michezo michafu, unakuta amemuvisha ile pair ameipeleka mbali huko bila hata kujua unatakiwa ufanye nini. So make sure that you use Exness, is the best best ever katika karne tulionayo. Thank you for your time. Tuonane kwenye next episode. This week nita drop another episode. Stay tuned. Hakikisha tu una subscribe, hakikisha una share, hakikisha una like video, hakikisha unaniachia comment nifanye video gani. Hakikisha nishapata comment nyingi masuala ya confirmation. Huko mbele tutajifunza. Naenda step by step. So thanks much guys for your love. Almost video zetu zinakaribia kufikisha viewers 1,000. This is huge huge to me. Na enjoy sana kwa kweli, na nawaahidi nitafanya as much as you can, as much as I can ku drop vitu vizuri. I hope nawapenda and I hope mnanipenda. Tuombeane uzima. Amen. Until next.